Hukmu ma waqa fihi min as-sighar wa baqiya tashri'an ila qiyam saa. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii adhimu ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye daiman anatupenda na kuthibitisha mapenzi yake kwetu. Alishawahi kusema siku hizo, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, ama kila mtume alipewa maombi kwa sababu ya watu wake, anayo dua aombee umma wake. Akasema na mimi pia wenzangu washaomba, na mimi ya kwangu dua nimepewa, lakini mimi bado sijaomba. Ya kwangu mimi idakhartuha shafi'atan li ummati yawm al-qiyama, nimeiweka hakiba, nimeisitiri, nimeificha kwa ajili ya watu wangu siku ya Kiyama. Nabi Muhammadin damat lana afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa hadithahu. Basi kwa ajili yake furaha imedumu sana juu yetu, pale atakapotajwa tu, tutakapomsikia anazungumzwa, nyoyo zetu zinasafiri mbali sana, kwa sababu nahnu ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fil qulub, sisi ni vipenzi vyake na kwa ajili yake tumekufa tumeoza. Waislamu, ukifungua katika sura za Qur'ani, kuna sura inaitwa Suratul Mujadala au Suratul Mujadila, kad samia Allahu qawla allati. Sura hii ni madania. Sura hii imeanza kwa kiapo kizito, imeanza kwa kitendo qad samia Allah, na kitendo hufahamika kwa qad, sini na saufa. Hivi vitendo hufahamika, kuna sini taswif liyufidu tab'id, kuna sini tanfis liyufidu taqrib. Na kitendo hufahamika hii qad hizi zenyewe ziko karibia nne hizi. Kuna qad taqrib, kuna qad tahqiq, kuna qad taklil na kuna qad takfif. Qad ya tahqiq ikiingia kitendo cha past cha madhi ndio utafahamu hii ni qad, na ni katika aina ya mkazo wa maneno na viapo. Na viapo vyenyewe hazungumzi mimi na wewe, anazungumza Rabbul Izza. Ulama tafsiri asema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur, innal adhaima kufuha al-udhama. Mara nyingine Mwenyezi Mungu akizungumza jambo hapi isipokuwa anaapa na mambo makubwa. Innal adhaima kufuha al-udhama, anaapa na mambo makubwa Rabbul Izza, kwa sababu yeye ni mkubwa na mambo makubwa siku zote kiboko yake ni wakubwa. Na Mwenyezi Mungu akiongea jambo, niambieni, ina haja gani yape? Wallahi wa billahi wa tallah. Mimi na wewe tunaweza tukapishana kwa sababu ya kutiliana shaka, lakini Mwenyezi Mungu akizungumza haina haja ya kuapa, ndugu zangu mimi, lianna Allaha idha qala sadaqa wa man asdaqu min Allahi qila. Mwenyezi Mungu mazungumzo yake ya kweli. Mtume asema inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin alayhi salam. Mazungumzo ya sawa ni ya Allah, lakini mpaka unaona anaapa wallahi wa billahi wa tallahi liwakida almasala, anataka kutilia mkazo kwamba hilo linalozungumzwa, hebu wasma'u biadhani alqulubi kabla adhani aljawarih, yasikilize kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya mawili.
Hii Suratul Mujadala ni sura ambayo ina aya 22, ukizihesabu ziko 22, na kila aya moja ina lafdhul jalala, ina jina la Mwenyezi Mungu Allah. Na kama mnavyojua haingii sehemu lafdhul jalala isipokuwa kuna mambo makubwa yamezungumzwa ndani yake. Basi ima katikati, ima mwanzo, ima mwisho, utakuta jina la Allah limetembea. Hii ni sura peke yake, aya zote 22, kila jina lina lafdhul jalala, kila aya ina lafdhul jalala. Kutokana na nini? Imezungumza jambo zito sana. Nazalat hadhihi alayat al-arba qad samia Allahu, siku hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliona nyumba ya mama mmoja mu'minatin ilitingishika, iliyumba, na mama huyu ni mtu wa Madina, anaitwa Khawla bintu Thalaba, au riwaya nyingine Khawla bintu Malik. Nyumba yake ilitikisika kati ya yeye na ahli yake na mume wake. Alimtaka mke wake Sayyidina Aus ibn Samit al-Ansari, akamwambia uridu li firash, nakuhitaji mke wangu. Na mke naye yule akasema ana ala uqu, hivi sasa siwezi kufanya starehe na wewe, tusubiri wakati mwingine, baridi, msali na nyesha na vitu kama hivyo mfano wake. Akaambia we nimekuzawij au we ndio umenizawij? Mume nani hapa mwenye amri? Akaambia sikukatalii, lakini fanya subira inshallah baadaye. Akaambia kama msimamo wako ndio huo, anti alayya ka dhahri ummi, yani aljimaa alayki haramun kalukui ala ammati au khalati au ukhti wa hiya kadhiban yaquluna qawlan munkaran min alqawli wa zura. Akasema maneno mazito machafu mabaya, maneno ya kujeruhi. Akamshambulia mke wake na maneno mazito Sayyidina Aus, akamwambia kama ndo hivyo maneno yako, na mimi nasema kuanzia leo wewe nakuona sawa sawa na mgongo wa mama yangu. Yaani wewe sivutiki na wewe, mwanamke gani wewe? Una mvuto kwangu wewe, una maana pesa mbili wewe. Tena maana yake katika kipindi cha jahiliya hiyo ni dhihar, ni dhohar. Na mtu ukimfanyia dhohari ilikuwa ni talaka tosha hiyo. Yaani nikikugusa wewe sawa nimekugusa mama yangu. Maneno hayana udogo, ndugu zangu Waislamu. Mtume shamaliza zamani, akasema akthar khataya bani Adam, makosa mengi sana anayoyatenda mwanadamu ulimi. Ulimi ni mdogo sana, mlaini na hauna mfupa, lakini unaweza ukavunja moyo wa mtu. Ulimi ni kitu hatari sana, ndugu yangu Muislamu. Ulimi unahuisha, unafisha, unasulubisha, unafarakanisha, unapatanisha, unastawisha. Na watu wanaokufa kwa silaha ni wengi, kapigwa bastora, kapigwa panga, lakini walokufa kwa ndimi ni wengi zaidi. Na madhara ya ulimi ni makubwa, ni mabaya. Ulimi ukitumika vibaya hapa msikitini, mambo yake ni makubwa kabisa. Mtizame Sayyidina Muadh anakwenda zake Yaman, akausiwa Uislamu, zaka, jihad. Mwisho wa maneno ya Rasulullah akautoa ulimi wake nje, akaambia kufa alaika hadha, chunga ulimi huu uzuiwe. Sayyidina Muadh alikuwa hajui, anamuuliza Mtume, wa hal yuhasibuna Allahu bima naqul, kwani tunahesabia tunayoyasema? Mtume alimkemea, ambia thaqilatka ummu, mzigo wa mama yako wewe, unaulizaje sasa vitu kama hivi? Wa hal yakubu nnasu fi nari jahannama illa hasaida alsinatihim, kuna kitu kitakachowatumbukiza watu kwa wingi motoni isipokuwa machumo ya ndimi zao.
Inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Hadithi ya mtu aweza akasema neno wala hajali lina uzito gani, lakini neno lile moja tu likamtumbukiza katika moto wa jahannam miaka 70 bado hajaokoka. Hatuko huru kusema tunayoyataka. Huyu bwana muda mchache kaichafua ndoa, baadaye hasira zikashuka kidogo, anamwambia mke wake, njoo basi. Ambia la, wewe umenifananisha na mamangu, siwezi kufanya tendo hili na wewe mpaka nikamshtakie mtume wake Allah. Fantalakat almarra, akaenda mpaka kwa mtume, naye akasikitika mpaka mtume ambia, ma araki illa waqad harumti alayhi, mume huyo ana maneno mabaya na mimi nasema hii ndoa ishakwisha basi. Akaambia Rasulullah, tazama njia nyingine, mimi na watoto haya, tukiachana mimi siwezi kutafuta riziki, itakuwaje? Mwachie watoto wake, ajui kulea, watapotea, mlezi mama, tunafanyaje ya Rasulullah? Lakini sura hii mpaka imekuja kwa viapo vizito. Hapa tunachotaka kukiona hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumtetea mwanamke. Waislamu, huu Uislamu wetu unasema almar'atu silahu dhu haddain, mwanamke ni kama sime, anakata huku na huku. Mwanamke ni kitu muhimu sana katika Uislamu wetu. Inistumila fil halali asaf, kama tutamjali, tutamheshimisha mwanamke, tukimtumia katika mambo ya halali, tukamvalisha hijabu, basi ulimwengu kwa haraka utatengenezeka na utaongoka. Lakini pia tukimdestroy, akitumika vibaya leo katika jamii, mwanamke anakula kilichoiva na kilichokuwa kibichi. Angalia ulimwengu wa magharibi unavyomilikisha dunia kwa vitu viwili, pesa na mwanamke. Leo angalau sabuni ikiuzwa, mwanamke avalishwe uchi pale na kadhalika, lakini huyu mwanamke katika Uislamu ni jambo jingine kabisa. Hata aya za mirathi zilivyokuja zinavyozungumzia kuhusiana na kurithi mwanamke, yani Mungu alihesabia fungu lake kwamba lilikuwepo toka zamani, wala hasemi na hivi sasa mumpe na mwanamke. Yani zile zilivyokuja sigha yake kwamba alikuwa akipewa tokea zamani, fungu lilikuwepo, nyinyi tu ndo mlikuwa hamkumthamini, mlimdhulumu, mlimnyima mwanamke. Uislamu ulipotizama thamani ya mwanamke, ulimfuata mwanamke kidogo kidogo. Faidha hiya bintan zawjatan thumma umman, alivyokuwa binti wa watu Uislamu ukamwahi, akawa mke wa mtu, Uislamu ukapeleka taalimu mpaka alivyokuwa mama yetu. Faharara almar'a, Uislamu ukampa hurriya, ukampa freedom, ukampa heshima kubwa mwanamke, bali ukaweka na iqab, onyo kali. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin kutilat. Ipo siku mwanamke ataulizwa kwa nini aliuawa mwanamke. Kwa nini mwanamke sehemu nyingi ndani ya Qur'ani imekuja mwanamke, mwanamke, mwanamke? Kwa nini imekuja sana? Mpaka Allah akasema jalla jalalu, waashiruhunna bil ma'ruf, wanawake tuishi nao kwa wema. Hebu nendeni nchi kama Saudi Arabia, we kumiliki mwanamke unaweza ukafilisika. Mimi nishafanya tarjama sana na watu wa Taif na watu wa Masri, Waarabu karibia wote nishawahi kusuhubiana nao. Kwao thamani ya mwanamke ni ya juu. Nchi zote za Kiislamu mwanamke thamani yake ni ya juu sana, kwa sababu mwanamke ana dhima kubwa kuliko mwanaume. Mwanamke ndiyo mama wa dunia nzima, amezaa wanaume akazaa wanawake. Alizaa wanaume mwanamke na akajizaa yeye mwenyewe. Na hata ukisikia mtu leo yuko leba anakwenda kujifungua, hawezi kuwa mwanaume huyu, atakuwa ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana dhima kubwa sana. Pamoja na dhima lake kubwa, leo tumekuwa ni watu wengi wa kumtoa machozi mwanamke. Kuna kalaana nitaka nikazungumze. Wiki iliyopita tulizungumza undugu na machozi ya ndugu.
Lakini kuna machozi ya mkeo, yule shemeji yetu uliomuoa wewe, umefungwa mikono sana brother, hufanikiwi, umeshindwa kuelewa umekanyaga wapi. Wanawake hawa ni marufuku makubwa sana kuwatoa machozi wanawake. Na jamii ya leo hakuna anayelia kwa wingi kama kiumbe mwanamke. Na huyu anayelia ndo mke wa shekhe huyu, ndo mke wa imamu huyu, ndo mke wa muumini aliyokuja masjidi hapa leo kusali. Huyu mke wake analia huyu. Dunia yote hii mnavyoiona imezungukwa na machozi ya wanawake. Kuna baadhi ya wanawake ukiwatizama sura zao zimejaa huzuni kuliko furaha, zimejaa machozi kuliko vicheko. Wanalia sana wanawake, na hao wanawake wanalizwa na wanaume wenyewe. Wanasema anayemdondosha mwanamke machozi huyu ni muuaji. Ukitafuta katika watu wauaji ni yule anayemdondosha mwanamke machozi. Kwa nini mwanamke analia? Wako baadhi ya wanawake kwa madhila wanaopitia. Yuko msichana zamani alibakwa na kundi la wanaume, binti wa kike. Qur'ani ilosema waashiruhunna bilma'ruf, tuishi naye kwa wema, mpaka zikateremshwa aya za hijabu kwamba wanawake vaeni hijabu zenu, kadhalika yurafna, ili mjulikane, ili msiudhiwe, ili msibakwe. Lakini kuna baadhi ya wanawake wamebakwa na wanaume 6, wanaume 7. Wako waliobakwa wakiwa watu wazima wazee, wako waliobakwa wakiwa wasichana, wako pia waliobakwa wakiwa watoto wadogo. Sasa unamkuta huyu mwanamke analia, anatoa machozi. Akikutana na kundi la wanaume anakumbuka ubakaji, unamkuta mwanamke analia. Akipita sehemu kuna nyimbo zinaimbwa, kuna kaswida, kuna misiba, unamkuta anaendelea kumwaga machozi, anakumbuka ubakaji mtoto wa kike. Mwanamke analia. Lakini sio hivyo tu, yuko binti ulimtongoza ndugu yangu Muislamu, ukampromisi utamuoa, utamsaidia, ukamshawishi, ukauchota moyo wake akakuamini. Kisha baada ya hapo ukamtapeli, ukachukua qitatun min lahamik, kipande chako cha utupu, ukaenda kuweka katika farji yake mtoto wa kike huyu, ukamzini, ukamtia na mimba huyu mwanamke, kisha ukamkataa mzima mzima. Baada ya kumtia mimba, akapigwa nyumbani peke yake mtoto wa kike, shuleni akafukuzwa peke yake, anaanza kulea mimba bila ya baba. Huyu mtoto wa kike analia, huyu anamwaga machozi. Kila akienda kliniki, akitizama tumbo lake, unamkuta mtoto wa kike anamwaga machozi, mpaka anavyoangalia tumbo linavyozidi kukua kila siku, anamwaga machozi mtoto wa kike. Then mpaka anakwenda leba kujifungua peke yake, analia mpaka saa nyingine analea mtoto bila ya baba, anabeba maembe mgongoni na mtoto anazunguka barabarani kwenye malori, anaenda kuuza mwanamke, bado machozi yanatoka ya mwanamke. Ndio maana kuna wanaume wengi wana madeni makubwa. Kuna wanaume wengi kaoa mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, ndoa hazisimami, wanamsumbua. Kumbe mtaani kuna binti alimwaga machozi. Yale machozi ya binti ulomsaliti na kumzini yanakusindikiza ndugu yangu. Usiwe miongoni mwa watu wenye kumdondosha machozi mwanamke. Na Uislamu wako singekuwa kumzini tu haijambo, umemfanyia na liwati, vitendo vya udhalilishaji vya kutosha, na mara nyingine ulitaka umpe ajira kwanza kwa kumzini, na wewe ni khamsu salawati. Wewe mtoto wa kike analia. Mmechezea mabinti wa watu wengi hisia zao, mmewadhulumu, umemtia katika madhambi kama hayo. Na mara nyingine alikuwa anavaa hijabu zake, maskini we, amekuamini maskini we, umemfanyia vitendo kama hivi. Na Si mmoja wala si wawili, hawa mabinti wanakulilia hawa. Lakini pia mwingine ni mke wako, umemuoa kwa sheria, unamtesa, unamnyanyasa, umpi huduma, unamtelekeza kwa sababu ya wanawake wa nje, kapauka kama ukuta wa jiko, hana servisi yoyote. Hukumchukua hivyo, alikuwa kinara, leo kila siku anakauka, anazeeka mwanamke. Na kuna baadhi ya wanaume wametelekeza kabisa familia, kakimbia Morogoro, kamwacha mke anahangaika na watoto. Bado jicho la mwanamke litaendelea kutoa machozi. Wanawake wanalia hawa. Mwanamke mwingine kafiliwa na mumewe, wameishi salama salimini, kisha mume wake kafa. Alipokufa ndugu wamekuja, wanaona mwanamke hana haki ya mirathi. Tena utashangaa jamii ya Kiislamu leo, mjane kafiliwa, mnamfukuza. Jamani, tunapata Uislamu gani jamani? Huyu mwanamke ana watoto, anatolewa katika nyumba ya mume wake, wamechuma vya kuchuma, anakimbilia mahakamani. Wamekimbia mahakamani, ndugu wamemhonga hakimu. Mwanamke anapigwa danadana, anaanza kuzurura na watoto, analala kwenye korido za watu, bado mtoto wa kike analia. Bado jicho la mwanamke litaendelea kutoa machozi. Usiwe miongoni mwa watu wenye kumdondosha mwanamke machozi. Waislamu, machozi yako ya aina 9, lakini tujifunze machozi ya aina mbili. Machozi ya kwanza ni machozi ya furaha. Moyo ukifurahishwa, moyo ukiridhishwa, mara nyingine macho yanatoa machozi. Mke wako ukimfurahisha akafurahi hasa, akatoa machozi, na watoto wake wakatoa machozi kwa vile unavyowatreat na kuwachukulia, basi kila tone moja la chozi la mke wako linashuka na askari wa baraka, linashuka na matilium ya baraka. Na ukisikia baraka huwa jundun min junudillah. Ukisikia baraka ni moja kati ya askari wake Allah. Idha halat alaika barakatan fi malika fi umrika. Vitu tunavyo vimekosa baraka. Unaonaje baraka ikaenea katika mali yako? Mtizame sahaba mmoja radhiallahu ta'ala anhu. Sahaba huyu ametoka amekwenda jihad au safari nyingine, bila shaka alikuwa Abu Talha, mke wake Ummu Sulaim radhiallahu ta'ala anhuma. Aliporudi safari, huku nyuma mke wake alikuwa mtoto wake ni mgonjwa, kafa yule mtoto. Alipokufa mtoto akafanya taksili wa takfin wa taksil, wakamfanyia kafan, wakamtia sandani, akashughulikiwa maiti, wakaona tukamzike. Kisha Ummu Sulaim akawaambia watu, wala yukhbiranna ahadukum, hata mmoja wenu asije akamwambia mume wangu mtoto wake kafa, mpaka mimi mwenyewe nitamwambia. Kwa kifupi, aliporudi jioni Abu Talha anamkuta mke wake kajiremba kama siku ya harusi. Wakaingia ndani wakafurahi. Alipoona mume wake katulizana, Akaambia, mume wangu, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, Mungu ndo anayetoa ndo anayechukua. Mtoto wako yule kisha kufa, tushamzika. Yule bwana alikasirika. Siku za msiba watu hawafanyi harusi, ushajichafua kama hivi, unaniambia mtoto wangu kafa. Wewe mwanamke balaa sana wewe. Huyo mpaka akaenda kumshtaki kwa Rasulullah. Mtume akamuuliza, agharastumul laila, kwani katika ishu hii huyu mwanamke kakukaribisha usiku, mmelala, hajakwambia habari ya mtoto mpaka kukacha. Je, mlishiriki tendo la ndoa? Akamwambia, ajali ya Rasulullah. Sinakwambia mwanamke balaa, tumefanya yote, mimi sijui. Mtume akamwambia, barakallahu fi lailatikum, basi Mwenyezi Mungu autilie baraka usiku wenu huo, tubarikiwe tena. Ambia naam, yeye ana uchungu kuliko wewe na akakufanyia jambo jema, mimi nakuletea askari wa baraka. Barakallahu fi lailatikum, hicho kitendo mlichokifanya Mungu akiletee baraka hicho kitendo hicho. Anasema alishika mimba, baadaye alizaa yule mtoto alozaa, baadaye alizaa watoto 10 wajukuu zake huyu bwana, wote walikuwa hufadhu likitabillah.
Kwa lile neno la Mtume, barakallahu fi lailatikuma, wakazaliwa mahafidhi 10 katika koo lile. Kwa hiyo mke wako akikuombea dua, akakudondoshea machozi mazuri, unabarikiwa. Ndio maana unafanya mambo ya kiilahia. Ukijiuliza, haya magari umepata saa ngapi? Hizi nyumba za mbona vitu hivi havilingani na umri wako? Unaona kila kitu kama nature vinakwenda tu, unajenga, unafanikiwa. Hao watu wa nyumbani wana mchango mkubwa, kina baba sisi na maisha yetu. Ndio pale Allah aliposema tukioa litaskunu ilaiha, ili tupate sakana, utulivu. Kuna vitu wanawake wakivitoa tunapata utulivu wa maisha, utulivu wa akili. Na wewe tizama, hata watu wengi waliofanikiwa ni kabla ya kuoa au baada ya kuoa. Wenye nyumba wanaokupangisha huko utamkuta baada ya kuoa, lakini kabla alikuwa hana kitu. Kwa hiyo ukioa unafunguliwa mikono, lakini mke wako umemfanyia machozi ya mwanzo ni machozi ya furaha, machozi ya pili ni machozi ya huzuni. Moyo ukiumizwa, ukitoneshwa, ukighadhibishwa, huwa mtu anatoa machozi, na machozi haya ni machozi ya laana. Mke wako akiteremsha tone moja la chozi kwa yale unayomfanyia yale, basi kila tone wewe unapata laana nyingi sana. Ndio maana hufanikiwi katika biashara zako, umekuwa na mikosi mingi na unaona kama wanawake kulia ni kawaida yao. Hebu niambie, wake zake Mtume nani alikuwa analialia hovyo? Nani? Yuko wapi? Utampata wapi? Mtume alikuwa akiwarudisha sana wake zake, na sisi kama Waislamu itakiwa tuwe mstari wa mbele. Hebu mtizame mtu mmoja, kisa hichi kimethubuti hakijathubuti haya, lakini ala sabili mithali, anasema ilitokea vita Burundi huko. Baada ya vita kama vile, watu huwa wakimbizi. Hata mimi nishawahi kufika Burundi na nikawaona wakimbizi. Sasa watu watakimbilia Kongo, watakimbilia Rwanda, watu wa Burundi. Basi mtu mmoja ana mke wake pale, akasubiriwa arudi. Baada ya vile vita hajarudi, kafa au kafanya nini? Hawakuwa Waislamu, ikabidi wafanye vitu kama takhtimu, tumwombee dua, ndo misa, kisha kufa huyo na vile vita. Kisha mwanamke yule wa Kitusi akaja mpaka nchi ya Tanzania, akatafuta maisha na watoto. Mara Mwenyezi Mungu kambariki, akafanikiwa maisha, akawa na maisha, akapata pesa. Unajua pesa hazifichiki, inna darahima, hakika pesa hizi, hakika pesa zinamvika mtu uzuri. Mtu akishakuwa na pesa tu anapendeza. Basi kupitia kitendo kile akapita pita ustadhi mmoja, akamuona dada mmoja, vipi, hujambo, mzima? Mimi si Muislamu na watoto hapa. Ambia basi mimi nakusilimisha na kuoa, watoto wako ni watoto wangu. Akamsilimisha, kisha akamuoa. Alipomuoa akamfanyia harakati, wale watoto akawaingiza tahfidh. Mwanamke mwenyewe akamvesha hijabu, akabadilika, wanafanana, wanapendeza. Mwanamke alikuwa hariati, waenda uchi, na hata siku zikienda, wakikaa wakizungumza mazungumzo ya mke na mume, yule mwanamke humwambia mume wake, ustadhi huyu, nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu kaniokoa na moto kupitia wewe, nisingekupata wewe mimi ningekwenda motoni. Alhamdulillah, Allah kuhifadhi, Allah kuweke mume wangu. Ambia inshallah takufikisha mbali, tumuombe Allah. Mume wangu wa zamani ndio hivyo, sisi ni Wakristo, anavaa vipensi, anakunywa pombe, ndio tulikuwa tukiishi maisha kama haya. Siku miongoni mwa siku, bwana yule kaenda kusali Ijumaa, akatoa khutba kama hivi. Baada ya kutoa khutba yake, kumbe yule mwanamke, yule mume wake hajafa, alijificha mafichoni, na kasikia mke wake yuko nchi ya Tanzania. Akaja mbio, kaolewa na ustadhi, na ustadhi mwenyewe kaenda kutoa khutba msikitini, akasema namfuata huko huko. Akawa amesubiri nje, khutba imekwisha, anatoka nje, ambia ustadhi, njoo, huyu mke wako Uliomuoa sasa hivi alokuambia mumewe kafa, mumewe hajafa, ndo mie niko hai shehe, niko hai. Pole bwana, tulisikia umekufa bwana, nikaoa. Ambia niko hai. Basi pole. Sasa unasemaje? Ambia sina cha kusema, nataka mke wangu shehe. Mke wako tena? Wewe ni mke wangu, mimi nimemuoa kwa sheria. Akatoa hati yake kama ni ya BAKWATA, umeona cheti cha ndoa. Yule naye ana certificate yake ya kanisani, ambia na mimi umeona cheti cha ndoa, huyu mke wangu shehe. Na shehe kashazaa naye pia vile vile. Sasa itakuwaje? Nikupe nini tumalizane? Ambia hakuna cha kupeana, nataka mke wangu, kama hutaki mimi nakwenda mahakamani. Wakaenda mpaka mahakamani. Walipofika katika mahakama, hakimu anasema kesi hii nzito, na mimi hata kuiamua siwezi, ila atakayeiamua ni huyu mwanamke. Umemwona huyu pasta mume wako wa zamani, tena kaja kiselasela tu, hana heshima yoyote, bange bange tu zimemkaa, kachonga chonga tu kichwa, checkboard fulani. Huyo mume wako wa zamani, mzazi mwenzio. Na ustadhi umemwona alivyopendeza mume wako. Sasa wewe tunataka utuambie unamtaka nani? Kama unamtaka ustadhi, we bwana huna kitu, ondoka, ndo maamuzi ya mahakama. Lakini kama unamtaka mzazi wako wa zamani, ustadhi ndo huna kitu. Sawa jamani? Wakasema sawa. Mwanamke analia tu muda wote na tasbihi wa astaghfirullah astaghfirullah, ndio kishakuwa mcha Mungu. Nikuulize wewe, ufikiri atamchagua nani kati ya wale wawili? Akliyan, kiakili haiwezekani amwache ustadhi, amwache mtu wa dini, mtu alomfundisha ustaarabu mwema, alomfundisha adhkar, qiraati alquran, istighfar, qiyamul layl na saum na atahajjud. Amwache mtu huyu amfuate mtu wa dunia? La yumkin, haiwezekani, haiwezekani. Ila Waarabu wana maneno yao, wanasema izra'il hub tahsulul hub, panda mapenzi utavuna mapenzi, panda chuki utavuna chuki. Muda hauniruhusu, nishamaliza. Binadamu tuna sifa nne kisayansi, sifa mbili tuchukua. Kuna sifa mtu anaitwa sanguine na kuna sifa mtu anaitwa melancholy. Mtu anaitwa sanguine ni mtu ana hisia za nje, ni mtu anapenda watu kuliko hata kazi, ni mtu anaongea sana. Huyu ni mtu sanguine. Mtu sanguine akija hapa wala hana haja ya kutambulishwa Imamu Mwagila ndio yupi, atamjua tu, maana anaongea sana. Mtu sanguine pia si mtu smart, ana hisia za nje, na ukimkera muda huo huo atakachokuwa mbele yako, kama ni spika kama hii atakuua nayo. Haya ni maumbile ya sanguine, sanguine. Lakini mtu wa pili ni mtu anaitwa melancholy. Huyu wa kuogopa sana. Melancholy ni mtu mwenye hisia za ndani, ni mtu ambaye ni mkimya sana, ni mtu ambaye anapata protocol sana, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kazi kuliko watu, anapenda kazi kuliko watu, lakini zile hisia zake za ndani waweza ukamkera ukamuudhi, nasi kuonesha, lakini haliondoki leo wala kesho, kaliweka moyoni jambo hili. Anaweza akaishi na wewe siku zote, lakini kumbe ana hisia za mtu wa nje, anaishi na wewe kimwili. Mtu akiwa melancholy anaficha chuki, na chuki ya ndani ni mbaya zaidi ya moyo. Ukiona vita duniani jamanini, hivi vita vyote vile vya panga vile vya nini vinatokamana na mambo matatu. Kuna vita vya kimatendo kidogo tu, kuna vita vya kimaneno kidogo tu, vita vikubwa ni vita vya kimawazo. Hata mahakama za dunia hizi, mtu atahukumiwa kwa sababu kamtukana rais, kwa sababu kampiga mtu. Ndio maana watakatifu wengi wanakwenda motoni kwa sababu wanatembea, lakini ndani ya mioyo yao kuna vita kubwa, kuna vita ya chuki na treni ndani ya nafsi zao. Na hii ndio vita kubwa, kwa sababu usimuone mtu kamparamia mtu kimaneno, haikuanzia pale, ilianza kwanza mawazo ndani ya moyo.
Mtu kofi hakukurupuka, ilianzia kwanza vita ya mawazo. Sasa kuna baadhi ya wanawake wamehifadhi uchungu muda mrefu, ndio maana wanalia kwa njia tatu. Wanawake, mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani. Mara ya kwanza ukimkorofisha analia ndani kwa ndani, anaficha machozi watoto wasiyaone. Ikiwa too much, ukiona katoa machozi nje mkeo, ujue kashalia ndani muda mrefu sana, kashalia sana muda mrefu ndani. Na ukimwona mwanamke alii tena, inafikia stage mpaka ile chupa ya machozi inakauka. Ukimwona mkeo alii tena, zamani alikuwa analia, sasa hivi alii tena, huyo tayari wewe ushakamua mpaka chupa ya machozi. Kuna watu wana visa shehe, kamliza ndani kwa ndani. Mwanamke mwenye uchungu ndani, mwenye vita moyo ndani, hakuna anayejua uchungu wake, labda mtoto mchanga anayenyonya. Kama ananyonyesha, yale manyozi au maziwa yanakuwa machungu, mtoto akipewa hakumbii ziwa. Huyu mwanamke ana mambo, yani mwanamke mwenye hasira analia machozi ya sumu, ni ile kulia ndani kwa ndani, vile visa vyako vile. Kimwona ametenga muda pembeni, usema labda anakuombea dua, kumbe anakuapiza, anakulaani na hakupendi. Na alama ya kumjua mke wangu analia ndani kwa ndani, pia anapoteza hisia na wewe kabisa, ana hisia na wewe. Lakini pia hapo hapo ukiona kalia nje, kashalia ndani muda mrefu. Ukiona halii tena, machozi yameisha. Na yakiwa yameisha machozi, ogopa maneno aliyoyasema Allah katika Taghabun birakmi 14 ila 15, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Imeingia min yufidu tabi'id, si wote bwana. Baadhi ya wake zenu kwa yale mlioyatendea watendea ni maadui zenu, tahadharini nao sana. Si mpango wa Mungu kutugombanisha na wake zetu, anataka tuchukue tahadhari kubwa. Watu wa balagha anasema khaf aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamu kadhab. E bwana, adui yako muogope mara moja, siogope sana, kwa sababu ushaambiwa ni adui huyu. Ukiwa unasali nyuma, akija utaanza kuhepa. Muogope mara moja, lakini rafiki yako muogope mara 1000. So rafiki anajua njia ya kukumaliza. Kuna rafiki zaidi ya mke? Watu wa balagha tena wanasema ala ruusi nisa, kwenye vichwa vya wake zenu jannatun wa nar. Hapo kuna pepo na kuna moto. Ukifanya maskhara umekwisha. Sengerema mnaijua, tumeona kwenye vyombo vya habari. Mwanamke mmoja alikuwa analia, kafumania huku leo, mume kampiga hivi, kafanya vile. Akasema nishachoka kulia. Akaenda kwa Masai akanunua sime. Nasema kwa sababu lilioneshwa kwenye taarifa ya habari. Akaja mume wake usiku akampetipeti, alivyoona mume kalala, akamkata sehemu zake za siri, kaua. Kaua mwanamke Sengerema. Anaambiwa na polisi, haya nyanyua juu. Ananyanyua sehemu za siri za mke wake, za mume wake. Anasema niko tayari sasa kwenda jela, kwa sababu hichi kilichokuwa kikinisumbua mimi na mimba nishamuondoshea hii starehe. Ina maana wanawake anaweza akawa adui, ukiona hali tena anabadilika daraja la binadamu, anaweza akawa mnyama kamili kabisa, na anaweza akafanya tukio jamii yote ikashangaa, mwanamke kafanya, mwanamke kafanya. Usiishi naye kwa uadui. Mungu kasema maadui zenu ishini nao kwa tahadhari, mkiwafanyia vizuri ni marafiki zenu, ni vipande katika maisha yenu. Mke huyu mahakamani anaambiwa, eleza unamtaka nani? Cha kushangaza mwanamke yule akasema, mimi ukweli simtaki tena shekhe, namtaka huyu mume wangu asiokuwa na heshima katika jamii. Humtaki huyu? Ambia simtaki huyu mume wangu, mimi namhajafa huyu ndo namtaka. Watu walishangaa sana. Ni akili zako? Ambia naam. Aya, tueleze kwa sababu gani? Ambia huyu mashallah ni shekhe kweli, ni mwanachuoni kweli, anatoa KHUTBA kweli, ni msomi kweli, ni mutadayini kweli, amenipika kweli, lakini shekhe hajui kulea, hajui kubembeleza. Huyu bwana hana lolote, anajua kulea, anajua kubembeleza. Nikiishi kwake naishi kama vile Uislamu ulivyoelekeza tuishi na wanawake. Nikiishi kwa shekhe wangu huyu na dini aliyokuwa nayo, Kiyahudi na Kinasara hamna rahma ndani. Sasa bora nikose hayo mengine, lakini namtaka mume wangu wa thamani. Mapenzi hayahitaji ubabe, Muislamu. Basi mwige Mtume, fa idha kunta shabun faqudwatuka ya akhi Muhammadu, wa in kana mutazawijun bimathna faqudwatuka Muhammadu. We Mtume kawa mke wa kwanza, wa pili mpaka 11, si uige hapo basi. Angalia Mtume alikuwa akiishi vipi na wake zake, akiwatriti vipi, walimpenda naye akawapenda. Na huo ndio Uislamu. Kwa hiyo khutba ya leo tunasema tusiwatoe machozi wake zetu. Jitahidi uwe mume rafiki, usiwe mume tu. Kuna mume tu, lakini kuna mume rafiki. Kuwa rafiki wa mke wako, akikuona furahi, ukitoka kuombea dua, mume wangu rudi salama salimini. Sio ukirudi tu, bora hata angebaki huko. Sasa hivi tu atanitoa akili, sasa hivi tu atanitukana mbele ya watoto. Wewe si kumtukana mpaka kumpiga mbele ya watoto. Na miongoni mwa haki zake mwanamke, usimkanye mbele za watu, usimpige usoni. Kula mlishe unapokula wewe. Leo ukiona wanawake wamependeza, wamejipendezesha wenyewe, hawajapendezeshwa. Tunafeli sana, na mimi nasikitika ndoa za Kiislamu hivi sasa, miezi 6 mwaka kibarua. Tuna markazi yetu, sina haja ya kuitaja. Siku moja nikaletewa kesi moja, watu wako kwenye daladala, kulikuwa kuna mjadala, wakamshambulia mwanamke mmoja, akasema afadhali hata nikaolewa na wahuni kuliko kuolewa na mashehe wa markazi ile. Siwezi pale, siwezi. Leo tunatuhumiwa hivi Waislamu kweli? Mambo gani haya? Waislamu ni wapole, Uislamu mzuri. Inatakiwa kijana wa Kisalafu, itakiwa kijana wa Ansari Sunnati Muhammadia, itakiwa kijana wa kitarika, akipewa mke watu waseme watu wamepata. Watu walikuwa wakigombania. Angalia Julaibibi, mnamjua Sayyidina Julaibibi? Sayyidina Julaibibi radhiallahu ta'ala anhu. Siku moja Mtume anamuita sahaba, ambia akhtubuki ya fulani, ndugu yangu nakuposa. Ambia ya Rasulullah, asante, unamposa binti yangu? Ambia sio mimi, namposea Julaibibi. Ambia ya Rasulullah, Julaibibi tena mimi nikajua wewe. Kwa sababu Mtume watu walikuwa wanaweka oda, ala tatazawaji, huoi nyumbani na binti anakufaa ya Rasulullah. Ule muamala wa Mtume, miamala ya masahaba mpaka kibarul ulama walikuwa na upepelezo. Waislamu tuna vitu vizuri, tuna nguo nzuri za kuwastiri wake zetu, tuwapambe, wafurahi, waridhike na sisi, watutolee machozi ya furaha. Tunamwomba Mungu.